Katika kurasa za mbele za magazeti hapa nyumbani Tanzania na leo Jumatano tarehe 14 mwezi wa pili 2018, gazeti la kwanza kabisa ni gazeti Uhuru likipambwa na habari kubwa inayosema uchaguzi mdogo Kinondoni, polisi yawaonya watakaofanya fujo, yasema kura hazilindwi kwa fimbo, kumekucha Mererani. Na habari nyingine nasema marufuku bodaboda kucharazwa bakora. Ni mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam akiwa ametoa hilo onyo. Zuma apewa saa 48 kung'oka. Na katika upande wa burudani, Zedianto asema Diamond ameacha alama. Na katika upande wa michezo, vigogo FIFA kukutana na JPM. PM ataja vichochoro vinavyotumika kupitisha dawa za kulevya. Huyu ni waziri mkuu. Na gazeti jingine siku ya leo ni gazeti Mtanzania likipambwa na habari kubwa kabisa inayosema utata kifo cha kada wa Chadema Kinondoni. Mbowe aeleza alivyotekwa na mwili wake kuokotwa Coco Beach. Polisi kutoa ufafanuzi leo. Na habari nyingine nasema mwanasheria mkuu Kenya ajiuzuru. Zuma aomba miezi 3 ya kuachia ngazi. Na habari nyingine nasema Diamond aeleza atakavyomtunza mtoto aliyezaa na Hamisa. Habari nyingine katika gazeti nasema chama cha wafanyakazi cha mjia juu RC Makonda ni baada ya kumtumbua mtumishi hadharani. Gazeti Habari Leo lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema fursa lukuki reli ya kisasa. Na habari nyingine nasema mwekezaji matatani kujenga kiwanda kwenye makazi. Habari kamili tutasoma katika ukurasa wa 4. Mbaroni kwa matumizi mabaya ya shilingi milioni 100. Habari kamili katika ukurasa wa 8 wa gazeti hili la Habari Leo. Na habari nyingine nasema bomoa bomoa ya ujenzi holela Dodoma yaanza. Bandari da ya wakosha wabunge Afrika Mashariki. Na habari nyingine nasema Waziri Jafo aagiza DC kukamata wahujumu mradi wa maji. Na habari nyingine nasema Rais FIFA kuteta na Magufuli. Gazeti Tanzania Daima lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema kiongozi Chadema anyongwa ni baada ya kutekwa na watu wasiojulikana kutupwa Coco Beach. Mwenzake ajeruhiwa, asimulia kilichotokea. Mbowe atoa kauli nzito. Na habari nyingine nasema nyama tani 1 kuchomwa moto. Saa 72 hatari. Vigogo CCM Chadema kunyukana lala salama Kinondoni Siha, katika uchaguzi ule mdogo. Na katika makala ya mwalimu mkuu, baada ya kifo ni hukumu. Hiyo ni makala. Katika gazeti hili habari nyingine ni mwalimu mbaroni kwa kumbaka mwanafunzi. Na habari nyingine nasema saa 24 za Zuma kuachia ngazi. Tumuonyeshe Rais Infantino sisi ni watu wa mpira. Hiyo ni gazeti Tanzania Daima likiwa limepambwa na habari hizo kubwa kama nilivyokusomea. Gazeti la Raia Mwema lenyewe linapambwa na habari kubwa inasema mawaziri wa mvuruga Lowassa. Na habari nyingine katika gazeti nasema maendeleo hayapatikani katika jamii ya misukule. Dakika 5 za Nape Nnauye bungeni. Na habari nyingine katika gazeti nasema Chadema CCM roho mkononi. Katiba inachezewa, maaskofu 36 wa kanisa Katoliki Tanzania waonya. Na habari zingine nasema barazani kwa Rajabu, haki za raia zinapogeuzwa mizoga. Na katika tanzia, upande wa tanzia hapa Issa Tambwe, jasiri mpaka dakika ya mwisho. Hilo ni gazeti la Raia Mwema likiwa limepambwa na habari kubwa hizo. Na gazeti jingine, gazeti Nipashe lenyewe likipambwa na habari kubwa nasema somba somba nyingine wauzaji unga inakuja. Somba somba nyingine wauzaji unga inakuja. Ni nje ya watuhumiwa 800 waliotiwa mbaroni tayari. Habari kamili utasoma katika ukurasa wa 2 wa gazeti hili la Nipashe. Tume ya uchaguzi yajibu hoja 6 za Chadema. Shahidi hajui mauaji ya bilionea. Shahidi hajui mauaji bilionea. Na habari nyingine nasema taa ya kijani ya waka Zuma kung'oka Ikulu. Katika upande wa michezo, sababu Magufuli rais FIFA kukutana. Na gazeti la mwisho kabisa kwa siku ya leo ni gazeti Mwananchi likipambwa na habari kubwa kabisa nasema serikali kuyatolea mwongozo matamko ya Makonda.
Mnyeti. Na habari nyingine nasema madai ya watumishi yazua jambo chuo kikuu Dar es Salaam. NEC, Chadema na polisi patashika Kinondoni. Habari kamili katika ukurasa wa pili. Zuma akataliwa rasmi na ANC. Na habari nyingine nasema viongozi wa Kiislamu watoweka Zanzibar. Viongozi wa Kiislamu watoweka Zanzibar. Habari nyingine katika gazeti hili la Mwananchi tunasema mwanasheria mkuu Kenya aachia ngazi, rais ateua mwingine. Na habari nyingine katika gazeti nasema wajumbe BLW waipinga mamlaka ya jaji mkuu kutoa dhamana. Basi hizo ndio kurasa za mbele katika magazeti machache ambayo tumefanikiwa kuweza kuyapata. Ili kuendelea kupata habari zingine za michezo, siasa, burudani kila siku, kama bado hujasubscribe, basi fanya hivyo ili usipitwe na chochote kizuri kinachoendelea katika chaneli hii. Asante sana na Jumatano njema.